Isingeliweza kuwa vinginevyo zaidi ya kipigo ambacho Simba imekitoa kwa Mwadui. Simba anapata ushindi wa kwanza mara baada ya michezo miwili iliyopita, huu ukiwa ni mchezo wa tatu dhidi ya Mwadui ambao waliwapa kipigo cha bao 5-0, na isingekuwa dhuluma ya waamuzi ama mshika kibendera ama mwamuzi wa pembeni, basi angelikuwa ni zaidi ya hayo. Yako magoli mawili ya wazi kabisa ambayo haikuwa offside. Simba anafanikiwa kupata ushindi wa bao 5-0, mabao yaliyowekwa kambani na John Raphael Bocco mawili, Ibrahimu Haji Migomba, lakini Hassan Dilunga pamoja na Said Hamis Ndemla ambao waliingia kambani na kukamilisha idadi ya mabao 5-0, kikiwa ni kipigo cha kwanza Simba kukitoa mara baada ya michezo miwili iliyopita kupoteza kwa bao 1-0 wakiwa katika dimba la nyumbani. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Kagera Sugar ambao utapigwa hapo hapo kunako dimba la Uhuru Stadium. Mimi ni wewe, tuko pamoja, tuambatane. Haji Sunday Manara ni ofisa habari wa Simba. Posti yake ya kwanza ya kuonesha kujiamini aliposti na kuandika alhamdulillah, pira vipi an 44G, thanks wana Simba wote, akiwashukuru wana Simba wote. Walikuwa wanapitia kwenye kipindi kigumu kidogo kwa maana ya matokeo waliokuwa wakiyapata, na inawezekana hii ikawa ni furaha, kujiamini kumerejeshwa, na hichi ndicho kilikuwa kinahitajika kwa maana ya matokeo waliokuwa wakiyapata kwa kipindi kilichopita. Walihitaji kuyapata matokeo kama haya kwa ajili ya kurejesha ile kujiamini pamoja na mengine mbalimbali. Mara baada ya hapo akaposti picha yake akiwa amevaa jezi iliyoandikwa Champions, akaandika basi kuna watu watanuna, sijui wamerogwa na nani, picha yangu mwenyewe kuumia umie uto inahusu nini? Unanunia t-shirt ya Champions? Basi bingwa wewe na kombe lako la ulalamishi ndengelesi. Baada ya hapo akaposti posti nyingine ambayo inaonyesha zile offside kwa maana ya magoli ambayo yalifungwa na mwamuzi kudai kwamba ilikuwa ni offside. Magoli mawili yaliyofungwa na Luis Jose Miquissone, na kaandika hivi: makosa haya ni ya Simba au kila siku au ni sisi tunatakiwa tulalamike kama utopolo? Ngoja nikae kimya maana sudi yangu naijua mwenyewe. Mara pap faini bilioni 100. Okay, huku site ni 7 bila, lakini yaliyotokea ni matano. Akaposti kipigo fulani hivi ambacho nadhani walikipataga Young Africans cha mabao 5-0 kipindi hicho sana, kipindi cha nyuma, na kuandika utopolo, mnapata wapi ujasiri wa kuwalaumu Mwadui kwa kipigo cha jana? Msijitoe fahamu bana, kwani nyie mna ugeni na tano zetu? Kuweni serious kidogo. Akaishia hapo. Ikumbukwe ilikuwa ni moja kati ya pambano la kuvutia, licha kwamba Mwadui ni kweli kwamba ni wabovu, sio miongoni mwa timu nzuri, maana imetoka kupigwa kipigo cha bao 6-1 dhidi ya JKT Tanzania, wanakutana kipigo cha bao 5-0 dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba waliokuwa na hasira ya kutokupata matokeo katika michezo yao miwili iliyopita. Mkono mzima kono la nyani baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo, mabingwa tetezi wamerudi kwenye wimbi lao la ushindi na kuwatungua Mwadui bao 5-0. Ni mechi ambayo mashabiki wa Simba walihitaji wachezaji wao wafanye jambo na wachezaji wamejibu kwa idadi kubwa ya mabao. Tena ingekuwa zaidi ya hapo kama mwamuzi msaidizi macho yake yangekuwa makini kwa kukataa magoli mawili ambayo haikuwa offside. Chama ni kama gundi vile, anaunganisha timu nzima, anawapa utulivu akiwa na mpira na inaonekana kila kitu kinapatikana kwake. Ila kiukweli ratiba ya kupanga Simba na Yanga kucheza muda mmoja inafanya sometimes remote hazitulii, lakini pia hata macho hupati muda mzuri wa kuelezea michezo yote. Baadhi ya watu unakuta kama hivi wachambuzi na waelezaji wa soka unakuwa na muda mgumu sana kuweza kutazama kwa macho yote. Unajua matokeo tu, lakini huwezi kuona vizuri acceleration ya wachezaji na mengine mbalimbali. Mwadui wameruhusu mabao 11 mechi mbili. Hii ni hatari sana kwao ukitazama vizuri, kwa maana ya jinsi na namna ambavyo shughuli hii inakwenda ni nzito kwao, kwa maana inaweza kuwagharimu zaidi. Picha Hassan Dilunga ina maana moja tu, wachezaji muhimu kwa ligi ambayo watu wamesahau kwa msimu mitatu hii. Yupo kwenye form sana, aliingia kuipa timu sura mpya kwa kasi mpya kabisa. Kwa fikra zangu, Simba inamhitaji zaidi katika ya wapaka rangi, inamhitaji kwenye kufunga mchezo, kuanzia kukaba, kucheza na kufunga. Uzuri wa Hassan Dilunga anaweza kuwa half mid mzuri sana, apewe jezi kwanza. Lakini ukitazama kwenye kilichofanyika ni kwamba kwa soka analocheza Simba hawa marefa tutawalaumu sana. Simba anacheza mpaka anafika langoni ndipo anafunga. Refa ana kazi ya kujua eneo la mchezaji zaidi ya mmoja. Transition ya Simba ni sharp sana.
Hawa marefa wanapitia wakati mgumu. Goli zaidi ya mbili zimekataliwa walizofunga Luis Jose Miquissone, goli halali kabisa, na ilikuwa ni rahisi nyepesi na kuweza kuamua vile alivyoamua, kwa maana hakuwa na macho ya ziada. Waliangalia position ya mchezaji, hawakuangalia mpira ulipokuwa ukipigwa na aliyepokea mpira alipokuwa. Clatous Chama ni maestro tu, ni fundi tu. Kuna Simba bila Chama na Simba yenye Chama basi tu. Boko hakuwa makini kumnyima assist zaidi ya mbili za wazi kabisa. Pure football talent. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukavizungumza kwa jicho la ziada. Simba amekutana na Mwadui, nasema dhaifu kwa maana ya jinsi na namna ambavyo walikuwa uwanjani kwa muda wote. Timu kubwa inapokutana na timu dhaifu, kimsingi inapaswa kutoa dozi. Kilichowafanya Simba ishara tosha kuwa bado wapo vizuri sana. Mwadui walizidiwa mno kisaikolojia, kimchezo ni moja ya timu dhaifu sana msimu huu, ingawa wapo baadhi ya wachezaji wake wanaonesha uhai. Abbas Kapombe aliumia, lakini Eric Nkosi Ajib ambaye pia amesafisha nyota. Dilunga bado dishi lake linashika channel, sio mbaya. Namkumbuka enzi zile za pasi zake HD. Well deserved win kwa Simba kwa maana ya ushindi. Wamestahili kupata walichokipata, wamestahili kupata kile ambacho wamekipata. Huo ndo uhalali, huo ndo ukweli, na hicho ndicho ambacho ni uhalisia wa ambacho kimeweza kutokea. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Una kipi cha kutueleza kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi? Kwa sababu tumeshuhudia moja kati ya pambano safi kabisa wakati Hassan Dilunga anaingia dakika 60 kuchukua nafasi ya Rally Bwalya akiwa ametoa assist mbili kufunga goli moja, na bila shaka ndiye alikuwa man of the match kwenye mchezo ule, kwa maana ya kile ambacho alikifanya, kazi kubwa, shughuli kubwa ambayo imeweza kufanyika, unaweza pia ukaielezea na kuizungumzia. Wakati half time inakwenda, Simba ilikuwa ni 1, Mwadui 0. Unaelewa ni kwa nini watu wengi walikuwa wanamuulizia Chama, hatari sana huyu jamaa. Umekionaje kiwango cha Simba katika mchezo huo dhidi ya Mwadui? Je, Simba imerejea ama bado kuna kitu hakijakaa sawa? Tumeshuhudia michezo miwili migumu sana ambayo Simba alikuwa akipitia, kwa maana ya wakati ambao waliupitia kama kipindi kilichokuwa kigumu sana kwao kwa maana ya kupata matokeo, lakini mwisho wa siku hivyo wamerejea, anaonekana kuwa kwenye kiwango kizuri. Wamefanya kitu kikubwa sana kwenye mchezo dhidi ya Mwadui, wamefanikiwa kupata matokeo mazuri kwa maana ya kile ambacho kilikuwa kikihitajika kwao, na hichi ndicho ambacho kimechukua nafasi. Yes, baada ya kupoteza mechi mbili mfululizo, Simba wanarejea na kudhibitisha wao ni timu kubwa. Ni ngumu sana kupambana na Simba ikiwa katika mood ile ambayo wamecheza nao dhidi ya Mwadui. Walicheza wakijua wanahitaji ushindi wa kuondolea shinikizo na kurejesha imani, na umakini ulipungua eneo la mwisho, maana Mwadui wangeaibika sana. Lakini Clatous Chama ni ufunguo uliokuwa umepotea Simba na kuwalaza wenzake nje siku zote. Mara chache sana utamuona akikosa ama akikosea. Ni ngumu sana kudhibiti akiwa na mpira, ni ngumu sana kumnyima njia ya kupitisha mpira. Kuhusu huyu Chama tunyamaze kidogo, alafu tutakuja kuzungumza wakati mwingine panapo majaliwa na uhai. Mimi niandikie tu maoni yako hapo, kwa sababu mimi nimeishi hapo kwa sasa. Baada ya hapo nitasoma kadiri ambavyo utakuwa umeandika. Mimi naitwa Kevin Overt, hii ni Dream Online TV, kesho na subscribe.